Kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim ninayekuletea matangazo haya, na sasa niko na mwenzangu Sofia Kilumanga katika kuhakikisha tunapitia vema kabisa magazeti ambayo yametufikia hapa studio. Habari za asubuhi Sofia.
Salamu Jamali, za kwako?
Naona pamekucha.
Na makucha yake.
Leo ni siku nyingine, siku ya Ijumaa.
Watu wa Kabisa.
Sadakta kabisa. Haya ni wasaa wa mapitio ya magazeti, na mkononi na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari, na gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, hali kadhalika na gazeti la Mwanaspoti na gazeti la Bingwa. Haya ni magazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo.
Na gazeti Mwananchi, pia na gazeti Mtanzania, Nipashe, na katika michezo na gazeti Champion.
Naam, karibu.
Naam, shukran. Gazeti ya Mwananchi katika kurasa wake wa juu kabisa ameandika Reginald Mengi na wasifu wake hapo kidogo, anasema kifo chake kilichotokea Dubai chaacha simanzi kila kona sekta nchini. Habari kamili iko katika ukurasa wa pili, wa tatu, wa nne na wa tano wa gazeti hili la Mwananchi. Na kuna maneno hapa yamenukuliwa katika ukurasa wa juu ambaye alisema yeye marehemu. Sasa naomba nichukue moja kati ya tweet ambazo alitweet mwaka huu. Sasa naomba nichukue fursa hii kuwaomba Watanzania wenzangu kuufanya mwaka 2019 kuwa mwaka wa maridhiano na kusameheana. Chuki ni mzigo mzito mno kuubeba mioyoni mwetu. Njia pekee ya kusonga mbele ni kusamehe na kudumisha upendo. Na kanukuliwa Rais Dr. John Magufuli anasema nimesikitishwa na taarifa za kifo cha mzee na rafiki yangu Dr. Reginald Mengi. Nitamkumbuka kwa mchango wake mkubwa katika maendeleo ya taifa letu na maono yake yaliyopo katika kitabu chake cha I Can, I Will, I Must. Na Rais mstaafu Jakaya Kikwete amenukuliwa akisema tutamkumbuka kwa mchango wake mkubwa aliyoutoa kwa maendeleo ya taifa letu na moyo wake wa upendo na huruma kusaidia jamii hasa watu wasiojiweza. Lakini Askofu Frederick Shaw amenukuliwa akisema tumeondokewa na mtu ambaye Mungu alimjalia kuutumia utajiri wake kuwasaidia wengine. Tunamshukuru Mungu kwa mema mengi tuliyoyapokea kutoka kwake. Lakini pia kiongozi wa kambi ya upinzani Freeman Mbowe amenukuliwa akisema itachukua miaka mingi kumpata mtu kama Mengi. Alikuwa mdau mwekezaji, alijali wanyonge. Kuondoka kwake ni pigo kubwa kwa taifa. Lakini pia habari ukurasa 6 anasema JPM ampa Lukuvi maagizo mazito. Ukurasa wa 6 pia ameandika Mbarawa aomba shilingi bilioni 630, aomba kuongeza tozo ya maji. Na ukurasa wa mwisho ikiwa ni ukurasa wa michezo umeandika kwamba Makambo awakamata Kagere aye ligi kuu na kifo cha Mengi cha tikisa wanamichezo. Hapa amenukuliwa Idi Kipingu anasema timu yetu ilikwenda kucheza Nigeria lakini haikupewa posho, Mengi alitoa fedha zake. Naam, hili ni gazeti Mwananchi.
Nikamate gazeti la Habari Leo, gwiji la habari, na habari kubwa katika gazeti hili ni kifo cha bilionea Mengi, vilio kila kona. Mbarawa, 80% ya Watanzania wapata maji safi. JPM awapa matumaini wakazi vijiji 33 Mbarali. Wabunge wa Chachamaa waomba tozo zaidi mfuko wa maji. Na habari picha ni Rais John Magufuli akizungumza na wananchi wa Chimala wilayani Mbarali mkoani Mbeya akiwa kwenye ziara yake mkoani humo jana. Kurasa wa mwisho ni habari za michezo, gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari. Yanga ushindi kama kawa, Azam KMC kuvaana kombe la FA. Kamati AFCON yamlilia Mengi. Klopp aimwagia sifa Liverpool.
Jamani, hata ongelia.
Nyota Yanga waibukia kama Dr. Msola.
Hata ongelia.
Kwa nini?
Wewe milioni 20 zile rafiki yangu.
Waliibiwa milioni 20.
Kila mmoja milioni 20, 20, 1, 2, 3, 10, alafu 10 nyingine. Ah, jamani wewe hata mimi nalia.
Haya, gazeti la Habari Leo hiyo, gwiji la habari.
Naam, gazeti Mtanzania Fikra Kinifu Jumaa leo imeandika kwa heri Mengi, Alizaliwa wilayani Machame, Kilimanjaro mwaka 1944, lakini nafikiri jamani kuna mkanganyiko kidogo wa mwaka aliozaliwa. Mfano gazeti la kwanza la Mwananchi nilisoma nasema alizaliwa mwaka 42, wakati nasoma habari kwa mwaka 42, lakini kuna wengine wanasema alizaliwa mwaka 44.
Na gazeti lingine huku lasema alizaliwa mwaka 1944.
Kwa hiyo nafikiri kuna mkanganyiko kidogo, lakini yote ni yote ni kumwombea heri huko alikokwenda.
Sasa
Alizaliwa wilayani Machame, Kilimanjaro mwaka 44. Mwaka 2014 jarida la Forbes lilimuorodhesha katika nafasi ya 45 kati ya matajiri 50 Afrika. Utajiri wake unakadiriwa kuwa na dola za Kimarekani milioni 560 sawa na zaidi ya shilingi trilioni 1.2. Mwaka 2018 alichapisha kitabu cha maisha yake kiitwacho I Can, I Must, I Will. Habari kamili ukurasa wa pili na watatu ziko humo. Amenukuliwa katika moja ya paragrafu ya kutoka kwenye kitabu chake Jamali, anasema nimezaliwa katika umaskini wa kutupwa, lakini jambo hilo hata siku moja halikunikatisha tamaa. Ni moja ya kauli ambazo Mengi alikuwa hachoki kuzisema kila alipopata wasaa wa kuzungumzia alipotokea. Ukurasa wa michezo wa gazeti la Mtanzania anasema Yanga yapeleka shangwe Jangwani, yaikaanga Prisons na kuvuna pointi 3 safi, Makambo afyatuka. Na katika burudani, Miss Morogoro afurahia mafanikio yapi? Ukurasa wa 21 una habari hizo kwa kina. Hili ni gazeti Mtanzania.
ni kamate gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Habari kubwa katika gazeti hili ni Mengi umekwenda wapi? 1944 alipozaliwa, 2019 alipofariki. JPM vumilieni, awaeleza wafanyakazi ukweli mchungu, asisitiza nyongeza ya mshahara hadi akamilishe ujenzi wa miradi yake, ataka wavute subira. Wabunge JPM hawajawatendea haki watumishi. Wanahabari 99 wauawa mwaka jana. Ni zamu ya Mbeya City leo Sokoine. Ukurasa wa mwisho ni habari za michezo, gazeti hili la Tanzania Daima. Yanga kama haitaki vile, zamu ya Mbeya City leo. Hilo ni gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Azam FC, KMC FC nani kutangulia fainali ya ASFC? Gazeti hilo la Tanzania Daima likiuliza.
Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii Jumaa leo limeandika huzuni, Dr. Reginald Mengi afariki dunia, Rais Magufuli, UN Mataifa umma wamlilia. Habari kamili iko katika ukurasa wa pili, wa tatu na wa nne wa gazeti hili la Nipashe. Na hapa limeandika alizaliwa mwaka 1942 na kufariki mwaka 2019. Kurasa wa 5 umeandika JPM afichua njama zipi? Gazeti hili la Nipashe litakuelezea kwa kina. Na kibano maji, miradi ya maji imekuwa kaa la moto kwa Wizara ya Maji baada ya wabunge kuibana vikali wakisema watendaji. Na ukurasa wa 5 una habari hiyo kwa kina. Anasema kurasa 13, aliyetegemea kuomba na vibarua mashambani leo ana miradi. Kurasa wa 13 una makala hiyo kwa kina. Na ukurasa wa michezo wa gazeti la Nipashe anasema wadau wa michezo wamlilia Dr. Mengi. Madrid yajitosa kuania Jovic, ukurasa wa 30. Ni hayo tu katika gazeti hili la Nipashe.
Ni kamate gazeti la Mwanaspoti, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, na habari kubwa katika gazeti hili nyie Yanga wabishi, Yanga 2 Prison 1. Boko na Salamba watemwa. Zahera amshtukia Kindoki. Dr. Mengi ameacha mzigo wa madeni. Ukuta Simba wafumuliwa. Ukurasa wa mwisho habari za michezo. Hazard ashtua mabosi wa Chelsea, pressure mashabiki wakamatwa. Ozil mkwanja wote Arsenal aende wapi? Hilo ni gazeti la Mwanaspoti, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo.
Nami nikamilisha mapitio ya magazeti kwa gazeti la michezo, likiwa ni gazeti la Championi. Hili nasema katika ukurasa wake wa juu, milioni 85 za mrejesha ajibu Simba.
Na acheni Yanga iitwe Yanga, yapiga Prisons yafikisha pointi 80. Kiungo Simba anasema huyu mtu Yanga wamenasa jembe. Zahera aibukia uchaguzi Yanga na mshahara wa Kagere waitisha Mbeya City. Reginald Mengi afariki aliliwa kila kona. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti la Championi anasema kipigo cha Baka, Wenger amlaumu Van Dijk na Guardiola aifuata Liverpool Hispania. Hapo anasema shikamoo Messi, ukurasa wa mwisho afikisha mabao 600. Na hili ni gazeti la Championi likiwa ni gazeti la michezo, na hayo ndio yaliyojiri katika kurasa ya mbele na ya nyuma.
Nimalizie na gazeti la Bingwa, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Na gazeti hili habari kubwa ni wanachapa Yanga yaifumua Prison 2-1 katika uwanja wa Uhuru. Makambo awakabako Kagere aiye. Simba kuwashangaza wagonga nyundo, wapania pointi 3 bila John Bocco, wawa kwasi nyonzima. Ukurasa wa mwisho gazeti hili, hawatishi Klopp aidharau Baka licha ya kupigwa bao 2-0, asema watapindua matokeo Anfield. Haya, Kane kutibiwa na madaktari England. Hilo ni gazeti la Bingwa, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, na hitimisha na gazeti hilo, na mkononi nilikuwa na gazeti la Bingwa, gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, hali kadhalika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari.
Nami nilikuwa na gazeti Mwananchi, nilikuwa na gazeti Mtanzania, nilikuwa na gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, na katika michezo nilikuwa na gazeti Champion.
Kwa nukta hii tunahitimisha mapitio ya magazeti, na muda mfupi unaokuja utakuwa ni wasaa wa mada, na leo tutaangazia teknolojia ya usafirishaji wa mizigo, teknolojia rahisi kabisa na itakayorahisisha wasafirishaji wa mizigo, itawarahisishia kabisa wale wanaosafirisha vifurushi kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Basi kuna teknolojia mpya ambayo hivi sasa inatumika. Nimruhusu mwenzangu Sofia Kilumanga aweze kupumzika na kisha tutarejea na utakuwa wasaa wa mada ya siku.